Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Ya, kama unavyojua timu ya wananchi iko Ndola, Zambia. Yani tunavyozungumza hapa kwa sasa wako katika harakati za kuhakikisha wana maandalizi ya kutosha kuweza kuikabili timu ya Zesco United. Kama unavyojua mechi ya kwanza ya CAF Champions League ni kwamba timu hizo zilikwenda sare ya goli 1-1. Kama unavyojua goli la Yanga lilifungwa na mshambuliaji kutoka Rwanda huyo, tunaongelea mchezaji Patrice Sibomana, na pia goli la Zesco United lilipigwa na mchezaji aliyekuwa Yanga ambaye kiukweli aliweza kuitumikia timu ya Yanga lakini akaondoka Mzimbabwe, ambaye kiukweli alipiga mchomo huo ambao ulifungwa dakika za majeruhi kabisa za mchezo na kuwaacha Yanga kuwa bumbuazi. Lakini kama unavyojua timu ya wananchi inasema inakwenda Zambia kupindua meza kibabe, na hamasa imekuwa kubwa. Kama unavyojua timu zetu hamasa ni ya kutosha, na msemaji wa timu ya Yanga tunaongelea ambaye kiukweli amekuja na manjonjo ya kutosha, Antonio Nugaz, tunasema anasema msemaji kasema, msemaji mwenye kipato chake, msemaji anayeongea kwa weledi, ameweza kuihamasisha washabiki na wapenzi wa timu ya Yanga kuhakikisha wanaisapoti timu yao. Sasa leo Yanga imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Ndola Academy. Kama unavyojua timu ya Ndola Academy ni academy ambayo inafundisha mastaa wengi sana wa timu ya Yanga, wastaa kama kina Maybe ni Karengo, Kalusha Bwalya kama unamkumbuka, waliweza kupitia katika timu ya Yanga, na kiukweli Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 5-0, 5-0, na shukrani ziende kwa mchezaji Patrice Sibomana ambaye ameweza kupiga hat-trick leo na kuweza kuondoka na mpira, japo mechi haikuwa ya kiushindani, lakini Yanga wameonyesha kandanda la kutosha, na kama unavyojua golini alikuwepo Faruk Shikalo alikuwepo golini, Sanne Ulikob aliweza kucheza, naam, Kevin Patrick ndani alikuwepo leo, naam, ukiachana na huyo Maybe ni Karengo alikuwepo ndani ya kikosi, naam, Patrice Sibomana mfungaji wa hat-trick naye alikuwepo, naye alikuwepo leo kucheza soka kuhakikisha kabisa kwamba Yanga inafanya vizuri. Naam, ukiachana na wachezaji hao waliokuwepo leo, Yanga iliweza kutandaza kandanda safi na kuweza kushangiliwa na mashabiki wengi wa Kizambia ambao waliahidi kabisa kwamba wanaweza kuiunga mkono kuweza kuitoa timu ya Zesco United, kwani wao wanachoangalia ni soka safi, hawaangalii kwamba timu ni ya wapi, wataangalia timu itakayocheza vizuri, na kwa leo Yanga walichokifanya wanaweza wakafanya vizuri. Naam, leo hayo ndio katika magoli matano yaliyofungwa, kama nilivyokuambia, Patrice Sibomana aliweza kupiga hat-trick, pia Mebin Karengo aliondoka na goli moja, pia Sadney Urikhob naye aliweza kutupia. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.